Nasemaje? Katika msemo wa Rahim Dhahabu mtoto wa baba ni kwamba rafiki wa adui yako kwako msaliti, usipojihadhari utazama tu. Rafiki wa adui yako kwako ni msaliti, usipojihadhari na we utazama. Your tormentor's ally is basically a serial killer. Your tormentor's ally is no less than a torpedo, than a hitman, than assassin, than a reaper, if I may put it. Yule mtu ambaye kama rafiki yako, yani huyu rafiki yako, yani nataka uelewe hivi, nasema rafiki wa adui yako kwako ni msaliti. Yani huyu bwana, kwa mfano, huyu rafiki ni wako, lakini bado ni wa yule adui wako. Yani rafiki wako mnamtumia, mnashare mara mbili, ni rafiki wa kwako ila ni mshirika wa adui yako. Sasa yupo katikati, yupo katikati. Ina maana wewe wakati adui yako anakuwinda, ni rahisi kutumia yule swaibako kukufikia wewe, kukuzuru wewe, kukutendea wewe na kukudhulumu wewe. Kwa hiyo usipojihadhari atakufikia, manake akitoka kule anakuja, na akitoka kwako anarudi. Kwa hiyo siku itakayofuata atatuma kwa ujumbe tofauti, na bila shaka utachemshwa. Habari ndio hiyo, utachemshwa. Kwa hiyo rafiki wa adui yako kwako ni msaliti. Mtoto wa baba Rahim Dhahabu, usia wa bure. Your tormentor's ally is basically your serial killer. Your tormentor's ally is basically a torpedo, is a butcher. So in this case, I think that for the family of the late Albert Omondi Ojwang, now that they are crying for justice, and the only way they can get justice is through a thorough investigations that will be carried out by the police alongside IPOA. The investigations will be carried out by the police alongside IPOA. Mark that. So, the IPOA and the police should work independently and differently to give different results as to what happened, depending on each investigations or results of the investigations, so that the family will examine where and how, because the family also has got their Their lawyers. But what the family wants is justice that can only be served through the power and through the authorities. This is now where the police is being involved to carry out thorough investigations so that they can bring out the clear information of what transpired, who did what, where, when, how, and why. And thereafter, the law takes the course. The law takes its course. The law takes its course. Whoever a culprit is, then faces the charges, faces the law, and finally, he must be brought to book. That's the only way this family of the late Albert Ojwang can actually be served with justice. So it won't be questionable if the IPOA and the IG carry the investigations together. And it is always clear that you cannot be, it is difficult to investigate yourself, or even in cases where a culprit, after even being arrested, is denied a bail, sometimes it is suspected that he might tamper with the investigations. Or that is why at times you may realize that after you've been arrested, kicked out of office, you may not be allowed to get back there in the office and work from there while you have been charged with certain charges. Because while you're working from that same office, in one way or the other, you are suspecting them, the complainants, they suspect that you may tamper with the investigations, then ending up not getting the results, the expected results out of the wrongdoings that took place in that office. You may be able to maneuver here and there now that you still have power to operate from that particular office, now that they are able to collude, to work together, they can actually interact and mitigate the situation in a scenario where if in one way or the other they realize that the police are actually answerable, then they try to make it, to make a shandro over it. And definitely the family ends up by actually losing. It ended up losing. Then the justice is just lost. So that's the point. Wito wangu ni kamati ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA ifanye kazi yao kivyao na ipasavyo na kikamilifu, alafu watoe majibu. Alafu na mkuu wa polisi Douglas Kanja, Inspector Douglas Kanja, naye na vijana wake maafisa wake kwa weledi wao na ujuzi wao kama polisi wafanye wenyewe na wapate kutoa majibu, wapate kuwaelekeza na kuwaeleza Wakenya namna na jinsi ambavyo yalitendeka, yalifanyika na nani wa kuwajibishwa, iwapo yupo, abebe msalaba wake mwenyewe, abebe msalaba wake mwenyewe. Hivyo tu ndo njia ya kutenda na kutekeleza haki kwa mwathiriwa na familia kwa jumla, japo ashaondoka. Na kuomba usikose kufuatilia vipindi vyangu katika huu mtandao na kujisajili kama mshirika, ndio uweze kupata kila habari ambayo tunaipost.
Kindly subscribe, share and comment. And actually talk to me about something that you would like me to discuss, and I'll be very glad to do it with great honor and tranquility. Asanteni sana. Mie wako mtoto wa baba Rahim Dhahabu, na kushukuru sana mtazamaji wangu. Asante sana.